Mwalimu anawezaje kuwa CCM? Wewe jiulize hilo jambo kwa ukweli wa Mungu kabisa, kwa jinsi ambavyo serikali ya CCM imedhalilisha taaluma ya walimu, imewadhalilisha walimu mmoja mmoja, imewafanya waonekane kwenye jamii sio watu wa maana. Kwenye nchi zingine zilizoendelea, professional ya walimu kwanza, duniani hapo kuna professional kama tatu nne, ni professional ya walimu, ni udaktari na ni mawakili. Ingine hizi ni kazi kazi, lakini leo walimu wanadharaulika. Mwalimu ni mtu anayedili na saikolojia ya binadamu. Watu wengine utamkuta ni afisa mifugo, na sisemi kwamba ni mbaya, anadili na saikolojia ya mifugo. Mwalimu anadili na binadamu. Binadamu ndio kiumbe ambaye ametengeneza gari, ameumba binadamu, ameumba kila kitu, ametengeneza ndege. Mwalimu ndio anamuunda huyu mtu saikolojia yake, anamkuza kimakuzi lakini CCM imewadharaulisha walimu. Sasa leo unaona kiongozi wa chama cha walimu anaji-identify na CCM ambayo ina kupitia serikali yake mwalimu analipwa mshahara ambao ukweli wa Mungu kabisa hauwezi kumfanya akata akajenga kujenga nyumba tu, ambacho ni kitu basic. Kwa ukiona wanaji-identify nao ni kwa sababu wanaamini ukijipendekeza kwa CCM wewe binafsi unaweza kupata manufaa. Sio walimu kama taaluma au walimu wote wanaweza kupata manufaa. Wanajipendekeza, yani wengi wanajipendekeza. Sasa mimi tabia za kujipendekeza, tabia za hofu sikuwa nazo. Mimi nimeji-identify na Chadema, nikaamini sera zao, nikaamini ndio watu wanaweza kunani, na nikiwa shule, nikiwa mwalimu, wakati nafundisha nilikuwa wazi kabisa kwamba mimi ni mwana Chadema.
Hawakusumbua?
No, iko hivi. Kipindi cha nyuma pia mambo hayakuwa mabaya hivi. Kuna kipindi hapa nyuma mambo hayakuwa mabaya hivi. Mambo yameanza kuwa mabaya sana kwa kutisha watumishi, kwa kutumia nguvu kubwa, kipindi cha Magufuli na kuendelea kwa sasa. Lakini hapa nyuma watu walikuwa wanaji-identify na sheria na taratibu zetu hazizuii mtumishi kama mwalimu, zinazuia askari, majeshi ndio wanazuiliwa, lakini kuna askari wanaji-identify na CCM, wao wamezuiliwa kwa sheria, lakini watumishi wengine wote sheria inasema wanaruhusiwa kuwa wanachama wa chama chochote cha siasa wanachokichagua, ikiwemo CCM, ikiwemo Chadema, ikiwemo TLP, hata walimu wanaruhusiwa. Lakini mahala pa kazi, wakati huko kazini, huruhusiwi kwenda na sare hiyo, huruhusiwi kufanya siasa pale maeneo ya kazi. Na mimi hayo nilikuwa nayazingatia. Nikitoka kwenye kazi zangu, nikienda huko mtaani, naruhusiwa kupanda jukwani na nikaeleza kwamba CCM imeshindwa. Hata sisi walimu inatulipa mshahara kidogo
kidogo. Na wakuu wako hawakuwa na shida katika hilo au waliwahi kukuitaita au ukawaelewesha
Kipindi cha huko no. Mimi ukweli wa Mungu kabisa sikuwahi kutishiwa mpaka mimi mwenyewe nilipoamua kuquit kabisa.
kupata hiyo shida,
Sikuwahi kutishiwa, na actually mimi nimekuwa mwalimu kwa kipindi kifupi sana. Niliajiriwa, baadaye mwaka ule ule nilioajiriwa nikaenda chuo. Nikiwa chuoni nikachaguliwa kuwa diwani, na hapo tayari wakasitisha mshahara na nini, kwa tayari nimeshakuwa diwani, nimeshakuwa kwenye mfumo wa kisiasa moja kwa moja.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.